Zikiwa zimesalia siku chache tu ili dabi ya Tanzania, mechi ya watani Dar es Salaam Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kupigwa kunako dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na hii itakuwa ni Desemba 11 ya mwaka 2021. Inaelezwa kuwa mabingwa wa Tanzania klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mara baada ya kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika imewalazimu kusalia nchini Zambia kwa ajili ya kuweka kambi fupi kujiandaa na mchezo dhidi ya watani zao Dar es Salaam Africans kunako mchezo wa NBC Premier League unaotarajiwa kupigwa hapo siku ya Jumamosi kunako dimba la Benjamin Mkapa. Ifahamike kuwa Dar es Salaam Africans ambao ni vinara wa ligi kuu ya NBC Premier League wakiwa na pointi 19, pointi 2 mbele dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Wao wameendelea na kambi yao pale Avic Town kujiandaa na mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ifahamike kuwa klabu ya Simba ilifanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kuiondoa Red Arrows ya pale nchini Zambia, wazee wa anga ama timu inayomilikiwa na jeshi, kwa aggregate ya goli 4-2 kunako mchezo wa mkondo wa pili uliofanyika Desemba 5 ya mwaka 2021. Simba iliyo chini ya mkufunzi raia wa Spain Pablo Franco Martini huenda ikamkosa nyota yake Tadeo Lwanga ambaye mpaka hivi sasa amekosekana kunako michezo kadhaa ya timu hiyo iliyocheza kunako ligi kuu ya NBC Premier League. Tadeo Lwanga aliumia kunako mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya Dodoma Jiji ambapo mpaka hivi sasa hajaonekana kunako NBC Premier League na inaelezwa kuwa yuko nchini Uganda akiendelea kuguza majeraha. Chris Kope Mutshimba Mugaru yeye anatajwa hali yake imeendelea kuimarika zaidi na huenda akawepo kunako mchezo wa NBC Premier League. Upande wa watani zao Dar es Salaam Africans inaelezwa kuwa fundi raia wa Uganda Khalid Aucho ambaye sekeseke lake la kwamba huenda akaondoka kunako klabu hiyo mara baada ya kuzimwa, inaelezwa kuwa yeye amepona rasmi majeraha yaliyokuwa akimkabili ambapo aliumia alipokuwa akitumikia timu yake ya taifa ya Uganda The Cranes. Khalid Aucho ambaye ni nahodha wa timu hiyo ya taifa ya Uganda, yeye alikosekana kunako mchezo wa Mbeya Kwanza ambapo Dar es Salaam Africans iliwakabili vijana wa kizazi kipya kutoka jijini Mbeya na ikifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya vijana hao wa mkoani Mbeya. Khalid Aucho ambaye anasifika kuboresha eneo la kiungo la Dar es Salaam Africans akishirikiana pamoja na Yannick Bangala pamoja na Faisal Salum Mwite Toto, wote hawa wakiimarisha safu ya kiungo ya Dar es Salaam Africans. Wachezaji ambao wanatajwa huenda wakang'aa zaidi katika mechi hiyo ni Fiston Kalala Mayele ambaye alimtungua mlinda mlango wa Simba Aishi Salum Manula kunako mchezo ngao ya hisani ambao ulikuwa ni kiashiria cha kufungua msimu mpya wa NBC Premier League, ambapo kibana hii ni Msasa Online TV, langu jina ni Joel Magese. Kumbuka usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zinazokuja kutoka kwa Msasa Online TV. Chao.